Bana, kutokea Babati mkoani Manyara, nikuambia mchezo wa mpira wa miguu unapendwa zaidi ulimwenguni. Hii ndio ishara yake. Kutana na washikaji wawili ambao wenyewe ni walemavu wa viungo tayari wamekwisha kuwasili hapa katika uwanja wa Tanzanite kwa raha kwenda kuishuhudia timu yao wanayoipenda. Nazungumzia timu yao wanaipenda kwa sababu ishara ya jezi walizokuwa nazo inathabiti kwamba wao ni wananchi wa kulialia. Bana, vipi? Vipi mwanangu?
Shwari, mambo vipi?
Fresh?
Kama kawa.
Una vibe hivyo mwanangu asubuhi asubuhi hivi.
Na vibe babu, kwa sababu moja nimekuja kulishuhudia timu langu pendwa.
Ni timu lako, sio timu yako, ni timu lako.
Di timu langu yani.
Ni timu lako linakufurahisha.
Sana sana sana.
Wewe umetokea wapi kwanza? Tuanze hapo. Unaitwa nani?
Mi nimetoka Arusha.
Umetokea wapi? Unaitwa nani?
Naitwa Idi.
Umetokea Arusha.
Nimetoka Arusha pale majengo ya juu. Nimekuja kuishuhudia timu yangu pendwa. Inipe raha.
Ikupe raha. Bana, umeshindwa kujizuia kutoka Arusha mpaka hapa ndugu yangu.
Maana ni karibu sana. So sijaona kama kuna kizuizi chochote cha kunizuia kinifanye nisifike uwanjani.
Sasa.
Nimeona nifike ili nishuhudie live kwa mara ya kwanza timu yangu.
Sasa kuna mtu angefikiria labda kwa sababu ya changamoto yako ulikuwa nayo ya viungo na nini, ingekuwa ni shida kidogo kuja uwanjani, lakini umeona haiwezekani, yani viungo isiwe shida.
Viungo sio tatizo babu.
Sawa sawa.
Unajua hata huu ulemavu sio kwa mpango yangu, ni mpango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo huu ulemavu haunizuii kufika popote.
Sawa sawa.
Umeona? Kwa hiyo nina uwezo wa kutoka hata hapa kuifuata timu hata Dar, naweza nikafika.
Naenda hata Dar.
Kwa hiyo sio ni tatizo kabisa.
Nini matumaini yako ndani ya kikosi cha Young Africans? Kwanzia umeanza kusema timu lako linakufurahisha.
Matumaini yangu ni ushindi tu.
Sawa sawa.
Ni ushindi tu. Na ushindi wa timu yangu leo ni kuanzia goli 3 mpaka 4.
3 mpaka 4.
Ya.
Mbona nyingi sana hizo?
Kawaida yetu.
Hiyo jamaa wamesema mkatambe mnapotambaga hapa ni kwa watu hapa.
Kawaida yetu. Hayo ni maneno hata kwenye kanga yamu.
Wamesema hapa. Sema tambeni kwenu, sio hapa.
Amna. Ndo tunatamba hapa hapa leo sasa.
Mmekuja kutambia hapa hapa kwao.
Hapa hapa kwao.
Bwana Fountain Gate unawaonaje?
Ni timu nzuri. Ni timu nzuri, siwezi kuwachukulia poa. Ni timu nzuri, lakini mimi naliamini timu langu. Limejipanga, lazima tushinde.
Leti mlako. Mchezaji gani leo umetamani kuja kumuona sana?
Lazima tushinde. Aisee, leo nina hamu sana kumuona bwana harusi. Shemeji.
Harusi imepita siku nyingi lakini nyie bado.
Yani lazima yani natamani sana kumuona Aziz Ki na Clement Mzize.
Bwana harusi Stefan Azizi.
Hao ndo wachezaji ambao wananifurahisha sana aisee.
Wanakufurahisha sana hao. Nawapenda sana wachezaji hao.
Kabisa yani.
Tukio gani la Aziz Ki hutolisahau, yani unalikubali kweli kweli?
Tukio la Aziz Ki ni matukio mengi tu.
Hana tukio moja.
Hana tukio moja.
Tukio mengi sana.
Ni matukio mengi sana na yote ni muhimu.
Na yote ni muhimu. Sawa sawa.
Lakini kubwa kabisa ile mechi ya Simba na Yanga
Ipi sasa manake?
alimtunguaga Manula.
Ile ya kusawazisha moja moja ile. Free kick haina mbambamba. Ile ndio nalikumbuka lile.
Yani itaishi miaka mingi kwenye kinywa changu.
Free kick haina mbambamba. Ulikuwa kwenye hali gani? Maana Simba alikuwa anaongoza pale.
Aisee, kwanza nilikuwa yani niseme yani nilikuwa na pressure kubwa sana. Nilikuwa nafikiria yani jinsi nikichukulia ile game nilikuwa naona ni kama vile tunapigwa. Sasa nikawa najiuliza hapa sijui nani atakayesawazisha.
Pigwa na Simba hii.
Yaani nilikuwa naona kila wakikosa Yanga nafasi nilikuwa naumia sana kwa kweli.
Sawa sawa.
Wakati pale goli limepatikana la Aziz Ki,
Ukasema wameisha.
nilishangilia takriban dakika kama 10 hivi, siangalii mpira.
Unashangilia tu. Na bahati nzuri ile ilikuwa ilivyofunga ile jakaa kidogo ikaenda half time. Kwa hiyo ilikuwa ni kushangilia tu.
Yani ilikuwa kushangilia tu, ilikuwa vibe la aisee.
Hongera sana bwana.
Asante, asante.
Tuambie hizi goli 4 ulizotabiri leo nani na nani unaona wanaweka leo?
Leo namtabiria Mzize goli moja, Dube, Aziz Ki, halafu Duke Abuya.
Duke Abuya. Leo Duke Abuya anarudi tena kambani.
Yes. Anarudi kambani.
Bana, shukrani sana ndugu yangu. Ngoja tuongee na mwamba.
Asante, asante.
Bwana vipi?
Poa kwema.
Shwari?
Shwari.
Kama kawaida?
Kawaida.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Yohana.
Yohana na umetoka Arusha? Arusha hiyo. Na majengo kwa mshikaji.
Arusha.
Vipi lakini ameona nyie kuisubiri Yanga Arusha haiwezekani, mbona mje Babati hapa?
Maana tumeona tuje hapa Babati hapa.
Babati. Mchezaji gani anakukosha sana Yanga Afrika?
Yanga Afrika. Aucho.
Aucho, daktari. Sasa hivi anaumwa bana, pole bana, utamuona bana.
Wa mpira. Lakini atacheza tu.
Atacheza. Muombea apate nafuu ili Aendelee kukupa raha ndani ya kikosi chenu.
Na Pacome.
Na Pacome Zouzoua naye pata majeruhi kwenye mechi na Azam ile. Pole bwana, wachezaji unawakubali hautawaona leo.
Sawa tu sitawaona lakini
Lakini waliobaki pia wanakupa raha.
wananipa raha.
Huna wasiwasi.
Sina wasiwasi.
Vipi unamwonaje Stefan Aziz Ki ukimwangalia?
Huyo shemeji.
Kwani huwezi usema Azizi tu mpaka useme shemeji?
Shemeji yetu huyo.
Shemeji yenu fresh kabisa, mna enjoy kuwa na shemeji. Anawapa raha, mna shemeji alafu anawapa raha.
Tuna enjoy. Anatupa raha.
Hamna wasiwasi.
Shia.
Hongera bwana. Vipi leo ukiangalia Fountain Gate wenyewe wanasema leo ni siku ambayo Yanga wanataka wakatambe kwao, sio hapa.
Asante ndugu. Fountain Gate. Mimi naona kama sawa watakula goli 3.
Goli tatu. Mbona naona goli tatu kama nyingi hivi? Ugenini hapa.
Sio nyingi. Lazima hata saba tu.
Kwa Yanga tatu chache sana.
Hata saba sawa tu.
Hata saba inawezekana.
Kwa Yanga hata 10 unakula.
Maana timu kubwa hiyo.
Kwa Yanga hata 10 unakula.
Kwa sasa na mnataka ubingwa.
Tunataka ubingwa.
Ubingwa tuseme tu asilimia 99.
Nataka ubingwa. Dakika
Mechi.
Umesema
Ubingwa asilimia 99 babu.
asilimia 99 vipi wakati pointi
Moja tu, moja tu, yani moja tu ndo, yani asilimia 1 tu babu.
moja ile. Mechi zimebaki 4.
Sasa sisi hatuna cha kupoteza.
Hamna cha kupoteza.
Kila mechi kwetu ni fainali.
Okay.
Na mtu atakayekutana na Yanga anakula chuma nyingi.
Za kutosha.
Ili kusudi akajipange kabisa kwamba nakutana na Yanga iliyokamilika. Kwa wapinzani yani wajiandae kwa mateso kwa mara nyingine.
Ba, shukrani sana. Watateseka sana.
Watateseka sana.
Ba, shukrani sana.
Watateseka sana.
Poa poa, kila la heri.
Asante, asante. Haya haya.